Barabara zile zinakuwa na uhai mrefu wa kuweza kuishi.
Mheshimiwa Tarimba, tuende kwenye swali.
Swali la kwanza ndio limemuuliza, je, haioni kwamba serikali inahitaji sasa kubadilisha mfumo wa kutumia wakandarasi binafsi kutengeneza barabara zile, badala yake serikali irudishe mfumo uliokuwepo awali wa kutumia vikosi kazi vya manispaa au hata TARURA yenyewe wakapewa kazi hiyo kuweza kuzifanya badala ya kutegemea makandarasi binafsi? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipokee salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya Kinondoni, lakini pia na taifa zima. Salamu hizo zitafika. Suala la ukarabati, ujenzi mpya wa barabara nchini tumeuratibu vizuri na tumeufanyia tathmini mara kadhaa. Awali mfumo wa ujenzi wa barabara za vijijini zilikuwa zinakarabatiwa na halmashauri zenyewe. Tukagundua kwamba halmashauri hizi zinao uwezo tofauti. Kuna halmashauri ndogo ambazo hazina uwezo kabisa, tuna halmashauri zenye mapato ya kati, lakini na halmashauri zile zenye uwezo kama Kinondoni, kwa jiji la Dar es Salaam, Kinondoni na maeneo mengine ambayo pia yana idara ya ujenzi iliyokamilika. Lakini serikali iliwasikiliza waheshimiwa wabunge wakati wote mlipokuwa mnaomba baadhi ya barabara zenu kwenye halmashauri zihamishiwe TANROADS. TANROADS ni mamlaka, taasisi ambayo tuliiunda kwa kushughulikia barabara kuu, na ikaonekana kwamba TANROADS inafanya vizuri zaidi. Ni wakala ambao unafanya vizuri zaidi. Kutokana na maombi ya mara kwa mara, tukaendelea kufanya tathmini ya ukarabati wa barabara za kwenye wilaya, lakini pia na vijijini. Ndipo serikali ilipoamua kuunda wakala mwingine unaoshughulikia barabara za vijijini ambayo ni TARURA, na ndio inayosimamia ujenzi wa barabara za kwenye miji na vijijini, na inafanya vizuri. Muhimu zaidi ni pale ambako umesisitiza kwamba ni vizuri kutumia mamlaka yenyewe ikarabati barabara badala ya wakandarasi binafsi. Sasa swala hili linategemea na yule muombaji aliyeonyesha kwamba ana uwezo lakini akafanya vibaya. Ambacho tunakifanya sasa, kutokana na ushauri wako na ombi lako, tunaendelea kufanya tathmini ya utendaji wa TARURA. Lakini hadi sasa TARURA imeendelea kufanya vizuri kwa sababu wameendelea kukarabati barabara na kutengeneza, kujenga barabara, iwe hawajengi wenyewe, lakini wanawapa wakandarasi binafsi wanasimamia kazi hizo, na tunaona mafanikio yanayofanywa na TARURA hata kipindi hiki ambako mvua nyingi zimenyesha nchini na barabara nyingi zimeharibika, TARURA wanaendelea kufanya kazi na sisi tunaongezea bajeti ili kuongeza uwezo wao. Kwa hiyo basi tutaendelea kuchukua ushauri wako na kuangalia mwenendo wa utendaji wa TARURA, lakini hasa wakandarasi binafsi. Tutaitaka TARURA sasa isimamie wakandarasi hao wanapopewa kazi, wawe na uwezo wa kujenga barabara za kudumu kwa mujibu wa viwango vilivyopo, ili barabara hizi ziweze kutumika kwa muda mrefu. Tutaendelea kuwapa fedha matengenezo ya muda mfupi mfupi kwa ajili ya kuziba mashimo pale ambako panatokea shimo badala ya kukaa kwa muda mrefu. Na kwa maana hiyo tukiwa naendelea kufuatilia mwenendo wa utendaji wa TARURA na maoni yenu, niagize sasa TARURA kujikita katika kuhakikisha kwamba wanapotaka kujenga barabara na wanatoa kandarasi, basi mkandarasi huyo awe na uwezo wa kujenga kwa viwango vinavyokubalika. Lakini pia panapotokea uharibifu watumie ile fedha ambayo tunawapa ya matengenezo ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba uharibifu huo unazibwa mara moja na barabara ziendelee kutumika. Huo ndio mpango ambao tunao ndani ya serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naipongeza sana serikali kwa namna ambavyo inaratibu zoezi la utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato yote ya halmashauri, ambapo 4% wanapewa kina mama, 4% wakina mama na asilimia vijana na 2% watu wenye ulemavu. Na hivi karibuni yamefanyika maboresho ya kanuni na kuruhusu kundi la vijana umri wake kuongezwa kutoka miaka 35 mpaka 45. Swali langu, kwa kuwa kundi la wakina baba limeachwa nyuma, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuruhusu kundi la wakina baba na wao linufaike na mikopo hii? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na malalamiko makubwa ya wakina baba kukosa fursa hii, na wao ndio wakuu wa kaya, wao ndio wakuu wa familia hizi. Serikali haioni ni wakati sahihi sasa kufanya marekebisho ya kikanuni ili kundi la wanaume kwa kina baba na wao wanufaika na mikopo hii bila kigezo cha umri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Upatikanaji wa fursa za mikopo kwenye maeneo mbalimbali lilifanyiwa tathmini, tukagundua kwamba yako makundi hayana fursa mzuri, yana fursa ndogo sana kupata mikopo hii. Haya makundi ni yale ambayo baadaye tulianzishia mikopo maalum ile kupitia halmashauri zetu, nao ni walemavu, wanawake na vijana. Hili kundi tuliamua kuanzisha mfuko maalum kwenye halmashauri zetu ili wapate nafasi ya wazi kupata mikopo kwenye maeneo haya. Sasa swala la wanaume kupata nafasi, hawa ndio walikuwa wapata nafasi ya wazi ya kunufaika, na hata baada ya kubadilisha umri bado naona wana nafasi kubwa. Wakati huo vijana wakiwa wanafikia umri wa miaka 35, wanaume ambao ni vijana wanapata nafasi ya kukopa wakiwa vijana, lakini baada ya miaka 35 kwa wakati huo walikuwa na fursa kwenda pia kwenye taasisi za kifedha, na ndio fursa ambayo tulifanya tathmini tukagundua kwamba wengi wanaopata mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ni wanaume kuliko wakina mama, baada ya kufanya tathmini. Lakini pia hata baada ya kuwa tumebadilisha kigezo cha kijana kutoka 35 mpaka 45, bado kijana huyu huyu sasa tumemwongezea muda, na bado akizidi muda wa miaka 45 anakuwa mtu mzima, anaweza kupata mikopo vile vile. Kwa hiyo utakuta kundi hili lina nafasi pia bado ya kupata mikopo kwenye taasisi yoyote ya fedha, lakini pia wana nafasi ya kupata mikopo kwenye halmashauri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe kundi hili lina fursa ile ya awali ya kuingia kwenye taasisi baada ya miaka 45, chini ya miaka 45 anapata kwenye taasisi vile vile kwenye mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo fursa hii tumeigawa hivyo, tunajua kabisa makundi haya yote sasa yanaweza kupata nafasi. Nini serikali imefanya? Ni tumeshazungumza na taasisi za fedha zote ambazo zinajishughulisha na utoaji wa mikopo kufungua dirisha la mikopo kwa wajasiriamali wote na kuhakikisha kwamba kila anayefika pale anapata fursa sawa na mwingine, ili kuboresha, kuwafanya Watanzania kubuni miradi na kuweza kupata mikopo waweze kujiongezea uchumi wao. Tunaendelea kufuatilia hilo, tunaendelea kufanya tathmini. Pale ambako tutagundua bado kuna kundi ambalo halipati fursa, tutaendelea kuweka utaratibu kupitia mifuko tulionayo hata pia ndani ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha utoaji mikopo kwa makundi yote ili yeyote kutoka makundi hayo aweze kupata fursa ya kupata mitaji na kuendesha shughuli za kiuchumi. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya afya ni muhimu kwa Watanzania, na kwa kuwa tunatambua kuna jitihada zinazoendelea za kuhakikisha kwamba sekta hii inaboreshwa ikiwemo kudhibiti magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza, mfano malaria na nyinginezo. Lakini kutokana na mazingira yetu mengi katika maeneo mbalimbali, kuna madimbwi mengi yamejaa maji, lakini na marundikano mengi ya uchafu katika maeneo mbalimbali unaosababisha mazalia mengi ya mbu. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba Mazalia haya yanamalizwa na mapambano dhidi ya malaria yanaendelea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pareso, mbunge mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Swala la mazalia ya mbu na kusababisha malaria, waheshimiwa wabunge na Watanzania wote wanajua kwamba serikali yetu inayo miradi maalum ya udhibiti wa magonjwa ya malaria. Serikali inaendesha kampeni kwenye maeneo yetu yote mpaka vijijini ya usafi, na usafi huu pia unagusa maeneo yote yenye mazalia ya mbu ili kuzuia kabisa na ikiwezekana kuondoa tatizo la malaria hapa nchini. Serikali imeendelea na utoaji wa neti kwa matumizi ya watoto na mama na mtoto kwenye maeneo haya kwa lengo la kujikinga na malaria. Kwa hiyo kampeni hii ya kufanya usafi ikilenga pia kuondoa maeneo yote yenye mazalia ya mbu ambao wanasababisha malaria inaenda sambamba na hamasa ya serikali kwa wawekezaji kujenga viwanda vya kutengeneza dawa mbalimbali zinazosaidia pia kutibu ugonjwa wenyewe wa malaria, lakini pia kuua pia hata hayo mazalia ya vijidudu. Kwa sasa hivi wote mnajua kwamba pale Kibaha mkoani Pwani tuna kiwanda kikubwa sana kinachotengeneza dawa za kunyunyuzia maeneo haya yenye mazalia ya wadudu wa malaria, mazalia ya mbu ili kuua vijidudu hivyo. Na mara kadhaa nimefanya ziara pia kwenye eneo lile na kutoa wito kwa halmashauri zetu za wilaya, pamoja na kampeni ya usafi, bado wanapaswa kutenga fedha kwenye bajeti zao ili wakanunue zile dawa pale Kibaha waweze kunyunyiza kwenye maeneo yote ambayo yana mazalia ya mbu ili kuua kabisa hao mbu. Tukiwa tunaendelea na kampeni hii, tutaendelea kuimarisha bajeti zetu kwenye halmashauri kununua hizo dawa, lakini pia ujenzi wa viwanda na uwekezaji, na tumeendelea kukaribisha wawekezaji wote wanaoweza kujenga viwanda vya kutengeneza madawa mbalimbali, mbali ya malaria lakini na madawa mengine, kwa lengo la kujaribu kupunguza kabisa kiwango cha magonjwa ili kuweza kuifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa nakamilisha kutoa maelezo ya jibu hili, niwahakikishie Watanzania kwamba kampeni yetu ambayo inaendelea kwa sasa nchini kote itaendelea kuimarishwa mpaka ngazi za vijiji, na nitoe wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini pia wakurugenzi kwenye halmashauri zao chini ya maafisa waganga wa wilaya kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kwenye maeneo yote na kubaini maeneo yenye tatizo la ugonjwa wa malaria na chanzo cha ugonjwa huo na kuanza kufanya kampeni ya usafi angalau kila wiki. Na kampeni hii ambayo pia tunaendelea nayo kwenye maeneo ya wazi, kwenye masoko, shule, vituo vya mabasi itasaidia sana kupunguza kiwango cha uzalishaji wa wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa malaria. Asante sana.
Mheshimiwa Tarimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane na wenzangu kukupongeza wewe, lakini zaidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuuliza ni nini mpango wa serikali kuzipandisha hadhi halmashauri za serikali za mtaa ambazo zimeshapitia hatua zote za wilaya, mkoa ili zipandishwe hadhi. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimo, mbunge wa Moshi mjini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa sasa uko uhitaji mkubwa wa baadhi ya maeneo ya kiutawala kutaka kupandishwa hadhi, na natambua pia Mheshimiwa mbunge umekuwa ukija mara kadhaa kuiomba serikali kupandisha hadhi ya mji wa Moshi. Tunatambua ziko halmashauri kadhaa zimeshapitia hatua zote za kufikia vigezo vya kupata hadhi ya maeneo mapya ya utawala. Lakini serikali imekuwa ikifanya hivyo kwa nyakati, na kwa mara ya mwisho tulitoa maelekezo kwamba kwa sasa tutasimama kidogo kutoa maeneo mapya ya utawala baada ya kuwa tuna maeneo mapya ambayo sasa tunajenga miundombinu kuhakikisha kwamba rasilimali fedha na watu zinakamilika na maeneo haya kujiimarisha katika utoaji huduma kwa wananchi wa maeneo hayo mapya. Pindi tukapojiridhisha kwamba utoaji huduma kwenye maeneo haya, miundombinu imekamilika, rasilimali watu zinatosha, rasilimali fedha pale ya kujiendesha ni nzuri, tutaendelea kutoa vibali kwa maeneo mapya ili maeneo yale yote yenye uhitaji wa mamlaka mpya iweze kupata mamlaka hiyo. Na kwa hiyo naamini manispaa mji wa Moshi tayari umeshaleta taarifa halmashauri, wanaendelea kuchakata na kuona ukamilishaji wa miundombinu kwenye maeneo mapya ukoje, na baadaye tutapata taarifa. Na Mheshimiwa Tarimo, ukiwa ni mmoja wa watu ambao wamehitaji sana mabadiliko kwenye mji wako, basi wizara yetu ya TAMISEMI, ofisi ya Rais itashughulikia jambo hilo kulingana na wakati na kukamilika kwa mahitaji hayo. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya. Jafari Chege hayupo, eh? Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote niipongeze serikali kwa kuanzisha East Africa Logistics Center pale Ubungo ili kuwawezesha Watanzania waliokuwa wakihangaika kwenda China na mitaji yao midogo kuweza kujipatia bidhaa zao hapa nchini. Swali langu ni je, serikali ina mkakati gani madhubuti wa kuwalinda, kukuza na kujenga ushindani wa wawekezaji wazawa ikiwemo kutoa preferences kwa wawekezaji wa ndani na kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji wao na kuondoa vikwazo vinavyoweza kukwamisha uwekezaji na uzalishaji nchini ili zile bidhaa wanazoweza kuzalishwa wao wazalishe badala ya kutegemea zile zinazoletwa na Wachina nchini. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, sikuyapata vizuri maelezo ya awali na swali lake yaliyojenga msingi wa swali zima, kwa naomba arudie tena.
Mheshimiwa Ulenge, ulize swali vizuri, fupi, lieleweke.
Swali langu ni kwamba je, serikali ina mkakati gani madhubuti wa kulinda na kukuza uwekezaji wa wawekezaji wazawa ikiwemo kutoa preferences kwa wawekezaji wa ndani na kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji wao ili zile bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa nchini zizalishwe kuliko kutegemea kuletewa na Wachina. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Ulenge Bunge kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kutoa hamasa kwa wawekezaji wa ndani ili waweze kuwekeza na waweze kuzalisha bidhaa badala ya kutegemea bidhaa kutoka nje kama ambavyo Mheshimiwa Injinia ameeleza kutoka China. Moja, tumetengeneza mazingira nafuu ya uwekezaji wa Mtanzania kwa kupunguza kiwango cha kuwa mwekezaji. Tumepunguza kutoka dola milioni 100, sasa tuko dola milioni dola elfu, dola 100,000 kuja mpaka dola 50,000. Hii inamfanya sasa mwekezaji wa ndani kuweza pia kutafuta mtaji. Akishapata dola 50,000 anaingia kwenye orodha ya wawekezaji, na akishaingia kwenye orodha ya wawekezaji, mazingira yanayomwezesha Mtanzania kuweza kuwekeza, moja, anapata mazingira rahisi ya kupata ardhi na mwenyeji anamiliki ardhi, lakini wageni wanapata hati tu ya kuwa wawekezaji. Lakini mbili, tumeona Namna ambavyo bidhaa hizi zinavyoweza kuwekezwa na kufanyiwa biashara, tumepunguza, tumetengeneza mazingira ya kumwezesha mfanyabiashara huyu au mwekezaji huyu kuendesha biashara yake katika mazingira rahisi. Tumeweka fursa na tumetengeneza mazingira ambayo yatamfanya afanye biashara vizuri. Tumepunguza kodi, tumehakikisha kuwa hatua zile za kupata ardhi zinakuwa zimerahisishwa zaidi, lakini pia uendeshaji wa biashara anayoizalisha, kama kuna biashara inazalishwa ndani ya nchi na kuna biashara aina hiyo hiyo inatoka nje ya nchi, ile inatoka nje ya nchi tumeiongezea kodi ili kuipa nafasi hii kuingia kwenye masoko na kuweza kupata masoko yake vizuri. Kwa hiyo mazingira haya tumeendelea kuhamasisha Watanzania, lakini pia tumeweka masharti ya wawekezaji wa nje wanapokuja kuwekeza Tanzania lazima waambatane na Mtanzania kuwa mwekezaji mwenza, ili Watanzania wapate nafasi ya kuwa wawekezaji wakubwa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo mazingira haya yote tumeendelea kufanya maboresho ya uwekezaji ndani ya nchi na kuhakikisha kuwa kila mwekezaji ambaye ni Mtanzania anapata mazingira hayo ili kumwezesha kuwekeza kwa urahisi na kwa gharama nafuu, na masoko yake tunayo ndani ya nchi lakini na nchi jirani, na tumeendelea kujenga mahusiano na nchi jirani kwa kuja kufanya biashara ili wawekezaji wetu waweze kuwekeza vizuri na kupata faida kwenye uwekezaji wao.
Asante Mheshimiwa Ngassa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kupata nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa nchini kwetu sekta ya michezo imekuwa ikikua sana kwa kasi, na hili limedhihirishwa kutokana na kiwango cha soka nchini ambacho kimekuwa, na hata ukiangalia ligi yetu kwa sasa katika viwango vya Afrika tupo ndani ya ligi bora 5, na hili huwezi kulitenganisha na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya awamu ya sita katika kukuza sekta ya michezo. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa jemedali namba 1 katika kuhakikisha sekta ya michezo inakuwa nchini kwa kujenga miundombinu ya michezo mbalimbali, lakini pia serikali ya awamu ya sita imetengeneza mazingira mazuri ambayo yamevutia wawekezaji na wadau mbalimbali kushiriki katika sekta hii. Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni ipi mikakati madhubuti ya serikali ambayo itachukuliwa katika kuhakikisha halmashauri zetu kupitia mapato ya ndani wanajenga viwanja mbalimbali vya michezo vinavyokidhi vigezo vya kitaifa katika kukuza sekta hii ya michezo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ngassa, mbunge wa Igunga, kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba kiwango cha michezo nchini kimepanda, na nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye mwenyewe amekuwa nambari moja kuhamasisha Watanzania kushiriki katika michezo mbalimbali, na tumeendelea kufanya maboresho ya maeneo ya kufanyia mazoezi ikiwemo na viwanja, na ziko halmashauri kadhaa zimeendelea kutenga bajeti zao kujenga viwanja, na huku serikali kuu pia tukijenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa kwa lengo la kuwafanya Watanzania wanapofanya mazoezi wafanye mazoezi kwenye viwanja vyenye viwango vya kimataifa. Tukichukua mfano wa mpira wa miguu, huu umetuletea heshima nchi yetu. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge, ni kwamba mpira wa miguu leo Tanzania ndio wenye ligi bora barani Afrika. Na sasa tumeona timu yetu ya taifa, ligi yetu imepanda viwango mpaka nafasi ya 4 barani Afrika. Tumeona pia hata kwenye ITV kila siku inaeleza. Na kidunia nadhani tuko 57. Tunaona kwenye TV Azam wanatangaza kila siku mafanikio hayo. Na mafanikio haya yanatokana pia na ujenzi wa viwanja kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye halmashauri ambazo Mheshimiwa mbunge amesema wanatengeneza fedha yao, kama vile Bukoba pale Kaitaba amejenga uwanja mzuri, Nyamagana, jiji la Nyamagana amejenga uwanja mzuri, lakini pia tumeona kule wilayani Ruangwa nako amejenga uwanja mzuri, Kinondoni KMC wamejenga uwanja mzuri, sasa hivi Chunya nako wanajenga uwanja. Kwa hiyo ziko jitihada za kila halmashauri Kujenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa, na ndio vinapandisha hadhi ya kiwango cha soka nchini, lakini hata pia kwa vilabu kimoja kimoja. Tumeona na nyinyi ni mashahidi, timu zetu zile kongwe mbili, Simba ni ya 7 kwenye ngazi ya CAF, ya 7, na Yanga ni ya 13. Ya 7 kwenye CAF, Yanga ya 13. Vyote hivi viko zaidi ya kwenye ndani ya 20 bora, vinatuletea heshima kubwa. Kwa serikali itaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya michezo nchini kwa michezo yote ili kuhakikisha Watanzania wanapata kushiriki kwenye viwanja vilivyo bora, maeneo yenye miundombinu iliyo bora, kwa lengo la kuwawezesha kufanya mazoezi kwenye viwanja hivyo. Lakini pia itaendelea kuimarisha ufundi katika michezo hiyo ili pia viwango viendelee kupanda. Nitoe wito kwa halmashauri na mikoa kuhakikisha kwamba taasisi zetu zote, maeneo yetu yote ya umma, vijijini, wilayani, mkoani, tunakuwa na viwanja bora vya kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye michezo yao. Na pale ambako tuna viwanja, kuhakikisha kwamba tunaviimarisha na kuviongezea uwezo wa viwanja hivyo kuweza kupokea washiriki wengi wa michezo kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tutahakikisha kuwa ujenzi wa viwanja unaendelea, na kwa ngazi ya taifa mnajua kwamba sasa hivi tunajenga uwanja mkubwa Arusha, lakini pia tutakarabati Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru kule Zanzibar Gombani, lakini Amani imeimarishwa. Malengo ni kutaka kukaribisha heshima tuliopewa ya kuweza kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN mwezi wa 8 mwaka huu, na tunao uwezo huo. Lakini pia mashindano ya AFCON mwaka 2027, uwezo huo tunao, na hiyo ndio faraja wa Tanzania kuona kwamba mashirikisho mbalimbali ya michezo duniani yanaiona Tanzania kuwa ni sehemu sahihi ya kuendesha michezo hiyo kwa ngazi ya Afrika na ya dunia pia. Kwa hiyo huo ndio mkakati wetu wa serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Muda wetu umekwisha, tumepangiwa dakika 30.